Kwingineko katika ngazi za kimataifa ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameomba Wakenya msamaha kufuatia chapisho za mwanawe, chapisho zilizozua utata mitandaoni. Museveni aidha anasema kwamba amezungumza binafsi na Rais William Ruto kuhusu suala hilo. Aidha, Rais Museveni anasema hatua ya kumpandisha cheo mwanawe katika jeshi ni kutokana na mchango wake mzuri katika huduma za umma. Zakias Mwasame anatupa kina cha taarifa hii.
Kwa siku nne mfululizo, mitandao ya Twitter, Facebook na Instagram imejaa machapisho ya fujo kutoka kwa Wakenya, yote yakielekezwa kwa mwanawe Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Wakenya kwa upande wao walikuwa na haya ya kusema kuhusu usemi wa Jenerali Muhoozi.
That tweet was unfortunate because inaleta security issue na inaharibu integration ya East African community. Being members of the same bloc, I think such utterances are not good for our economies and for our development.
Hizo ni kauli ambazo hazina msingi na labda hajazitoa kwa kuangalia uzito wa Kenya, Uganda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ni kauli ambazo zikitiliwa maanani zinaweza kusambaratisha muungano wa Afrika Mashariki.
Sidhani kama anamaanisha anavyosema, sababu tumekuwa majirani wema na Uganda. Kwa sasa yeye kusema maneno kama hiyo labda watafuta tu umaarufu ambao hana.
Katika taarifa yake, Rais Museveni anasema na nanukuu, "Nawaomba ndugu na dada zetu kutoka Kenya watusamehe kwa zile jumbe za Twitter ambazo zilitumwa na Jenerali Muhoozi aliyekuwa kamanda wa jeshi la nchi kavu kuhusu shughuli za uchaguzi katika nchi hiyo ya kifahari. Si haki kwa maafisa wa umma wawe wa jeshi au la kuzungumzia au kuingilia kwa njia yoyote masuala ya kindani ya nchi zingine." Mwisho wa nukuu. Museveni anasema tayari amezungumza na Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Daktari William Ruto, na kuomba msamaha kwa niaba ya Waganda kutokana na semi za mwanawe. Ingawa Museveni ameomba msamaha kwa Wakenya, hatua yake ya kumpandisha cheo mwanawe anasema inatokana na mchango wake mzuri katika huduma za umma katika nafasi yake. Barua hii ya tarehe 4 Oktoba kutoka Wizara ya Ulinzi ya Uganda inaonyesha kuwa Muhoozi amepandishwa madaraka hadi kiwango cha jenerali wa jeshi, hali kadhalika mshauri mkuu wa rais. Zakius Masame, NTV.